Wa sheria zinazokinzana katika kulinda mazingira. Frankie Godfrey na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo imezinduliwa jijini Dar es Salaam kwenye ofisi za Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na kuhudhuriwa na watu mbalimbali. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mratibu wa mtandao wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi Maria Matui anaelezea kwa undani kile ambacho amekibaini kwenye utafiti huo.
Masuala ambayo tumeweza kuiangazia ni masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji, masuala ya upatikanaji wa maji. Kwa kifupi, ni jinsi gani yasipoweza kuingizwa kwa umakini na yasipoweza kushirikishwa makundi kama vijana, wazee, watoto, wanawake na hata wasichana wanaoishi pembezoni na hata waliopo kwenye miji kuweza kufahamu changamoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza zikaletwa kuwezekana kuwa hizo haki zikawa zinashindwa kupatikana. Na hii ni ya msingi sana kwa sababu tukifahamu mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja yanaathiri haki za binadamu. Tunapoona kwamba mafuriko yanatokea, kuna baadhi ya mafuriko tunaona kwamba yanaingia mpaka kwenye nyumba, vyoo vinajaa, uchafu unatokea juu, pale afya ya mwananchi inakuwa iko hatarini. Lakini swali ambalo pia tumejiuliza ni wangapi katika jamii zetu wanafahamu ni kipi kinatakiwa kifanyike, sheria zinaongoza vipi, maeneo wanayoishi ni maeneo salama, na maeneo wanapoambiwa kwamba kuondoka, je, wanastahili kwenda wapi?
Humphrey Mrema ni mwenyekiti wa taasisi ya vijana na pia ni mmoja wa washiriki wa ripoti hiyo. Anabainisha ushiriki wa vijana katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ushiriki wa vijana ni muhimu kwa sababu tumetoka kwenye shughuli ya sensa na tunaona takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu ni chini ya umri wa miaka 35, ni vijana. Sasa kama zaidi ya asilimia 60 ni vijana, kwa nini wasishirikishwe? Ni muhimu washirikishwe kwa sababu tunapopambana na haya matatizo tunatengeneza fursa kwa ajili yetu sisi vijana.
Shauri serikali ziweze katika sera zake ziweze kuingiza kuangalia ishu za vijana, yani vijana na watoto waweze kuparticipate katika zile climate change action au katika sera zetu vijana na watoto pia wafanyaje, waangaliwe, unaona, wamwangazie awe kijana wa kiume.
Utafiti huo umefanyika kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia mwezi Juni hadi Oktoba mwaka huu na ulifuatiwa na ushiriki wa wadau kutoka sehemu mbalimbali. Frankie Godfrey, Tumaini Habari.
Na mara hii tuelekee huko mkoani Tanga ambapo serikali imekuja na mpango